Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amemhimiza naibu wa Rais William Ruto awaambie Wakenya ukweli kuhusu shughuli za kushughulikia makasha katika bandari kavu za Nairobi na Naivasha. Raila amesema inasikitisha kwamba naibu rais anaingiza siasa katika suala hilo.
Hii leo Raila alimtaka naibu wa rais asiingize siasa kwenye suala hilo na kuongea ukweli kuhusu suala hilo.
Wale ambao walitotoa bandari hapa wakapeleka Naivasha wanajulikana. Aliyepeleka kule Naivasha na kaenda akazindua huko sio mwingine ila ni nani? Sasa yeye anasema atarudisha hapa. Nani alipeleka huko kwanza? Si ni yeye? Si ni yeye?
Raila hakuwa kwenye hiyo serikali. Raila alituletea tu amani. Kama wewe ni mwanaume ungejiuzulu kutoka makamu wa rais ndio ukamlaumu Raila Amolo Odinga.
Raila alisema serikali yake itajitahidi kutoa nafasi zaidi za kazi kwa vijana wa Pwani.
Tutazidisha viwanda hapa, lakini nataka wafanyikazi walipe mshahara sawasawa.
Baba, katika ajenda yako ya industrialization ya kutengeza viwanda, angalia EPZ, angalia viwanda, ulete hapa Jomvu.
Naenda sambamba kuleta mabadiliko katika Kenya kupitia Raila Amolo.
Ukiona umaskini, ukiona unemployment, ukiona mwizi wa mbolea.
Raila alisema serikali ya Azimio itasuluhisha tatizo la ardhi katika eneo la Pwani.
Sasa imebaki mambo ya title deed, sivyo? Title imebaki na Joho ndiye atakuwa waziri wa mambo ya ardhi, sawa?
Kama wewe umechukua shamba la wananchi, hasusan maeneo haya ya Jomvu na Bangla, ujue chuma chako kimotoni.
Mgombea mwenza wake Martha Karua alisema serikali ya Azimio itawatendea haki kwa familia zinazolalamikia mauaji ya kiholela holela.
Mauaji ya kiholela, kugandamiza vijana kiholela, yote itakuwa ni ya kaburi ya sahau.
Sisi muokoe nchi hii. Iko mtu mmoja ataokoa sisi, mtu ambaye sio mfisadi, mtu ambaye sio mwizi, mtu ambaye alipata shida kwa ajili ya nchi hii.
Muungano huo unatarajiwa kuelekea katika kaunti ya Kilifi hapo kesho. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.